Na fursa kama hizi, hatukuwa na majukwaa kama haya. Maanake majukwaa kama haya yanakufanya unajitambua, mnajiamini, lakini pia kwenda pamoja na ulimwengu unavyokwenda. Maanake sasa hivi ni ulimwengu wa kidijitali. Kwa mfano kama watoto wetu hao waliotoka mikoani huko, wameweza, nadhani wataondoka na kitu kwamba sasa hivi bila teknolojia, lakini pia tumewahimiza kwamba pamoja na kutumia mitandao na kidijitali. Mitandao manake ina makali mawili. Moja, inaelimisha na kuweza kujua habari, kujua dunia inaendaje, lakini pia mtu anaweza akajisomesha. Lakini kuna makali mengine ambao mitandao hii wanaitumia kwa mambo ambayo kabisa sio mazuri, lakini pia haendani na mila zetu. Na kama mnakumbuka, bunge lililopita lilipitisha sheria ya kumlinda mtoto, akiwemo mtoto wa kike kutokana na mambo ya mtandao na tunaita cyber crime. Kwa hiyo mimi nimefarijika kwamba kauli mbiu ya mwaka huu imesisitiza uongozi, na mimi ujumbe wangu kwamba uongozi sio kumwangalia Balozi Mulamula, uongozi unaanza na wewe. Lakini pia huwezi kuwa kiongozi safi kama una maadili, lakini pia kama kuzingatia umuhimu wa elimu, kufanya kazi kwa bidii, na nikawaambia msitake njia za mkato, sio endelevu, sio endelevu. Maana wengi wanataka kujua Balozi Mulamula ulifikaje hapa. Nikaambia imechukua miaka mingi sana, nimeanzia chini mpaka kuja kufikia hapo kutokana na bidii yangu, lakini pia ndoto. Ndoto na hizi ya leo, katika kauli ya mbiu ya leo pia ni msichana mwenye ndoto, na nimwambia kwamba ndoto yako, na kama alikuwa akisema rais wa Liberia kwamba ndoto yako kama sio haikutishi, sio ndoto. Lazima ndoto iwe kubwa, wewe uazimie kuweza kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo tunasema msichana mwenye ndoto, msichana moto moto. Kwa hiyo mimi nasema katika matukio kama haya, kubwa zaidi kwa kweli kuwajengea kujiamini, uwezo, lakini pia kumleta msichana akajitambua. Maana nimwambia kitu kubwa kwa msichana, ujitambue, ujiamini, lakini ujiongeze na ujipende na ujikubali. Maana wengine ukiangalia kiongozi anaangalia mtu mwingine, naambia hapana, anaanza na wewe. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana walioandaa tukio hili. Kuna wengi ambao tena yote yanaendeshwa na msichana. Kuna Msichana Initiative, kuna Grammy, kuna Flaviana Foundation, kuna Sisema, kuna Young Women. Yaani wote ni wote walioandaa hii kwa wakishirikiana.
Katika hilo hilo pia tusaidie kwa ile hatua unahisi kile spidi.
Kufika tumeshafika, tunaelekea, mimi tumefika mbali. Na ninachosema uzuri wa teknolojia au dijitali au internet haichagui jinsia. Ushaenda kwenye internet wewe kama ni mwanamke usitumie. Kwa mimi naambia kwamba ile haina ubaguzi wa jinsia. Ni jinsi gani unaitumia kwa manufaa yako, ni jinsi gani unaitumia kuongeza ujuzi wako, jinsi gani unaitumia katika kusaidia katika kuleta ustawi wa jamii, maendeleo ya taifa letu.
Tumeungana kwa ajili ya kuleta pamoja sauti za wasichana kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kujadili masuala yanayowahusu hasa kuhusiana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni msichana na uongozi, kutumia fursa ya teknolojia ya kidigitali. Niseme tu kwamba ajenda msichana mwaka huu ilizinduliwa rasmi tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu, ambapo baada ya hapo sasa tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali kwenye mikoa mbalimbali ambayo imefikia wasichana kwenye mikoa yao. Kwa hiyo tumeshafikia wasichana takriban 6,000 na zaidi kutoka kwenye hiyo mikoa, ambapo hao wasichana walikuwa wakikutana kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na ushiriki wao kwenye masuala ya uongozi, lakini pia ushiriki wao katika kutumia fursa za teknolojia. Kwa wasichana 250 ambao mmewaona leo ni wawakilishi tu wa wasichana zaidi ya 6,000 ambao tumekutana nao kwenye hiyo mikoa ambao nimetoka kuitaja. Kwa hiyo tunafurahi leo kwamba wasichana wako hapa kuwasilisha sauti zao, lakini zaidi sana kufurahi kwa sababu tunajua wote kwamba leo ni siku ya mtoto wa kike duniani. Kwa kufurahia siku yao, kutambua mafanikio yao, lakini pia kutaja changamoto ambazo wanakutana nazo na kuona namna gani ambavyo wadau mbalimbali ambao wameshiriki hapa na ambao hawajashiriki wanaweza kuzitafutia suluhisho.
Kusikia
Changamoto kubwa hasa kwa kuangalia kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu kuhusu masuala ya wasichana na uongozi, niseme ni nyingi, lakini mojawapo kubwa sana ni mila na desturi ambazo kwa namna moja au nyingine zinawatoa kidogo wasichana kwenye kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za kufanya maamuzi. Kuanzia tu kwenye ngazi ya familia, utakuta watoto wa kike wanakuwa tu wasikilizaji na watekelezaji, lakini inapofanyika mipango ya familia unakuta wasichana hawashirikishwi. Lakini pia hata shuleni unakuta wasichana ni mara chache wanashirikishwa kwenye fursa za uongozi, au kama wakishiriki wanashiriki kama wasaidizi, sio kama ambao wamepewa kipaumbele. Kwa hiyo kutokana na hizo mila na desturi na tamaduni, kuna namna ambavyo wasichana wameachwa nyuma kwenye masuala ya uongozi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwatia moyo wasichana kwamba wakimbilie hizo fursa na wasisubiri kuwa kama mgeni rasmi ambaye amekuja leo Balozi Mulamula. Pale pale walipo kwenye jamii yao, inaanza na yeye mwenyewe akiwa nyumbani, akiwa shuleni, akiwa mtaani, kutumia sauti yake kuonyesha uwezo wake wa kuongoza.
Moja, tunafanya kwa kushirikiana na serikali kwenye maeneo ya sera na mipango mbalimbali. Mtakumbuka mwaka huu serikali ilizindua tena sera ya jinsia, gender policy, lakini pia mwezi wa 8 mwaka huu serikali pia imezindua toleo jipya la sera ya vijana. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunashirikiana na serikali, lakini pia tunashirikiana kwenye maeneo ya kujenga uwezo wa watumishi na watoa huduma mbalimbali wa huduma ambao zinawagusa watoto wa kike na vijana kwa ujumla. Na eneo lingine pia tunalofanyia kazi ni takwimu. Ili kuweza kutambua changamoto zinazokabili wasichana, ni muhimu kuwa na takwimu sahihi. Na sasa hivi mnajua bado tunaendelea na zoezi la kutoa ripoti mbalimbali zinazotokana na sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022. Na sisi UNFPA tuko karibu na shirika la National Bureau of Statistics NBS katika kuhakikisha kwamba tunatoa ripoti mbalimbali baada ya ile ripoti kubwa ya sensa ambazo zitawezesha sasa kutambua makundi mbalimbali, watu hao kujua wako wapi, masuala mbalimbali kuhusiana na takwimu hizi za idadi, lakini pia kuhusisha na masuala kama ya kijamii na kiuchumi. Sasa kwa kauli mbiu ya leo, ujumbe wetu kwenye kauli mbiu ya leo ni kama nilivyosema ni uongozi na teknolojia. Kwenye uongozi ni muhimu wasichana wakapewa nafasi ili waweze na wenyewe kutoa mchango katika uongozi wa jamii na nchi kwa ujumla. Na tunayo mifano ambayo ya wanawake ambao wanafanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri. Lakini kingine ni teknolojia. Tuko kwenye zama za sayansi na teknolojia ambapo teknolojia inachukua nafasi kubwa katika shughuli za kila siku za jamii. Na ni vizuri kuhakikisha kwamba wasichana na wanawake wanapata na wenyewe fursa ya kutumia teknolojia katika kuleta mabadiliko kwenye jamii.